A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu, katika video iliyotangulia kabla ya hii tuliweza kuzungumza maana ya bid'a kwa mujibu wa kundi la tatu katika yale makundi matatu ambayo kila kundi limekuja na maana yake ya bid'a kisheria, na tumeona ya kwamba hakuna muwafaka katika maana ya bid'a kisheria, bali kuna muwafaka katika maana ya bid'a kilugha. Na nikaweka ahadi ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akiniwafikisha tutakuja kuangalia sasa ufahamu wa neno bid'a kwa mujibu wa maswahaba radhiyallahu anhum jamia. Na leo ndio siku ya kutimiza ahadi yetu insha Allahu Ta'ala. Najua watapiga kelele, lakini katika kubainisha haki hatutakiwi kuangalia kelele za watu. Tunachotakiwa sisi ni kuangalia tunachokifikisha kina ukweli kiasi gani. Basi hizi kelele kelele za watu ni kawaida, kwa sababu katika kila chama hakukosi wakereketwa. Ainu ridha an kulli aibin qalila walakin ainu sukhti tubdi almasawiya. Kwa katika kila madhhab watu wa design hiyo hawakosekani. Kabla sijaenda kubainisha hilo ninalotaka kulibainisha na kwamba mada yangu hii iishie katika kipande hichi, nitawakumbusha neno moja. Wakati natoa mifano ya bid'a ambayo inafanywa na kila madhhabu, kuna watu walipiga kelele wakasema hiyo sio bid'a, yani musabaqatul Qur'anil Karim, hiyo sio bid'a, kwa sababu bid'a ni lazima izuke katika ibada kama kwenye swala, au mtu aanzishe kitu aseme hii ni ibada, ndio itakuwa ni bid'a. Lakini ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa video zetu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufanya takhsis, hakufanya kwamba bid'a ni lazima ikuwepo sehemu fulani ndio iwe ni bid'a. Yeye alisema tu, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Hii ndio kauli ya Bwana Mtume. Yeyote atakayezusha katika dini yetu. Bwana Mtume alikuwa hashindi kusema man ahdatha fi ibadatina, alikuwa hashindi kusema hivyo, lakini akasema fi amrina, na tafsiri ya wanazuoni ina tafsiri kwa maana amrina manake dinina, kwa atakayezusha katika dini yetu hii, iwe ni ibada maalum au iwe si ibada maalum, maadamu ilo jambo limezushwa katika dini na watu wakalichukulia kuwa ni dini, basi hiyo ni bidaa. Hiyo ndo kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na masahaba radhiallahu anhum jami'an, Bwana Mtume alisema katika, ukisoma kitabu kidogo kile cha Arba'in an-Nawawi, anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyin, hakika kuna atakayeishi miongoni mwenu muda mrefu ataona ikhtilafu nyingi mno. Zikija hizo ikhtilafu, basi alaikum bisunnati, shikamaneni na mwenendo wangu mimi, msije mkashikamana na huu mwenendo wa kutengenezwa tengenezwa. Hii ni tahadhari ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mpaka mwisho wa hadithi. Lakini Bwana Mtume aliposema fa inna kulla bid'atin dhalala, maswahaba wote walifahamu ya kwamba bid'a ni upotovu na wala hakuna tafsiri nyingine ya bid'a. Lakini nikasema katika moja ya kipande nilichokiposti katika short video, nikasema maswahaba wote neno bid'a kwao ni dhalala, lakini katika masadiqul bid'a maswahaba wametofautiana ufahamu. Ala, kumbe hivi ndio ilivyo. Kumbe neno bid'a, masahaba wote wakisikia neno bid'a fi din, yani dhalala, ni upotovu. Lakini katika masadiqul bid'a, hivyo vitu vyenye kuzuka hivyo, masahaba wametofautiana. Kuna ambao walianzisha vitu wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari kashaondoka duniani. Baadhi yao masahaba wakahukumu jambo hilo kuwa ni bid'a na ni upotovu, lakini baadhi yao walichukulia kuwa ni jambo zuri na lafaa kufanywa. Kwa masadiqul bid'a inda ashabi rasulillah, kuna ikhtilafu baina yao. Sasa hapa nataka nikasome tu riwaya hizi mbili tu, sitaki nisome riwaya nyingi. Nyingine nitabakisha kwa sababu najua kelele hazikosi. Ili hao wapigao kelele watakapozipiga kelele tutakuja kuziongeza zaidi. Mimi makusudio yangu ni kuishia katika mada hii kipande hichi, lakini kama kutakuwa na kelele zisizokuwa na msingi na maana, basi itabidi nirudi. Masahaba ndio salafu na saleh, ndio watu wema waliotangulia, tuchukue kwao. Na kusomea riwaya ambayo imepokelewa na al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Riwaya hii imepokelewa kutoka kwa Mujahid annahu qala, anasema Mujahid, dakhaltu ana wa Urwa bin Zubair almasjida, mimi na Urwa tuliingia msikitini. Fa idha Abdullah bin Umar, punde hapo msikitini tukamuona Abdullah bin Umar yupo ndani ya msikiti. Jalisun ila hujrati Aisha, amekaa ndani ya chumba cha Bibi Aisha radhiallahu anha. Wa idha unasun yusalluna fil masjidi, na punde tukawaona watu wanaswali msikitini swalata dhuha, swala ya dhuha. Qala, akasema Mujahid, fasalnahu an salatihim, tukamuuliza Abdullah bin Umar kuhusu swala yao ile wanayoswali, yani salatu duha, ni ipi hukumu yake? Faqala bid'a. Abdullah bin Umar akasema ni nini? Ni bid'a. Ukiangalia hapa vizuri utakuta kumbe kuna baadhi ya ibadati zilizushwa na wala Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuziswali, zilizushwa na watu walikuwa wakizifanya, wakaona ni jambo zuri, hakuna ubaya. Kwa hiyo hapa utaona kwamba Abdullah bin Umar ameiita ni bid'a, lakini binisbati ya lugha ndio kaiita yeye, hakuiita bid'atan shar'an. Laiti kama angeifanya ni bid'atan shar'an, Hii ingekuwa ni dhalala na hii swala ingekuwa ni upotovu. Na je, tuwaulize maswali, mpaka leo salatu duha haiswaliwi? Watapiga kelele hadithi hiyo Lakini hata Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake cha Fathul Bari sharh ya Sahihi al-Bukhari anatoa hukumu ya hii swala. Anasemaje? Anasema innaha bid'a, hakika salatu duha ni bid'a. Sahha dhalika min riwayati Urwa an Ibn Umar, imeswihi hukumu hiyo kutoka kwa riwaya ya Urwa ambayo imetoka kwa Ibn Umar ya kwamba swala hiyo ni bid'a. Wasuila Anas an salati duha, na aliulizwa Anas kuhusu swala ya adduha, faqala, akasema as-salawatu khamsun, swala ni tano. Wa an Abi Bukra, na yapokelewa pia kutoka kwa Abi Bukra ya kwamba raa nasan yusalluna duha, aliwaona watu wakiswali swala ya duha. Faqala, akasema ma sallaha Rasulullah, hiyo swala hakuiswali mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, wala ammatu ashabihi, wala masahaba zake pia hawakuiswali. Tunakuja neno bid'a kwa ufahamu wa masahaba radhiallahu anhum, ya kwamba neno bid'atu fi din masahaba waliona kuwa ni adhalala, lakini katika masadiqul bid'a masahaba waliona kuna baadhi ya vitu unaweza ukavifanya na visiwe bid'a, japokuwa vimefanywa baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili nitakupeleka tena katika riwaya inayopatikana katika Sahihi al-Bukhari, na hapa ndio nayo kwa wewe ambaye utataka utafute kwamba nitaipata juzu ya ngapi, usipate shida. Kaangalia hadithi nambari 956. Hadithi hii imepokelewa kwa sanadi moja kwa moja mpaka kwa an Abi Sa'id al-Khudri, sahaba bwana mtume huyu mtukufu. Yapokelewa riwaya kutoka kwake, qala, amesema Abu Sa'id al-Khudri, anasemaje? Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, yakhruju yawma al-fitri wal adha, alikuwa akitoka kwenda kuswali swala ya Eidul Fitri pamoja na Eidul Adha, ila almusalla, kuelekea kwenye sehemu ile ya kuswalia. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi sala, jambo la mwanzo mtume alikuwa analoanza kufanya kwanza ni kuswali. Kama tunavyojua katika swala ya Eid tunaswali kisha ndiyo khutba, na ndivyo hivyo bwana mtume alikuwa akianza kwanza kuswali, thumma yansarif fayaqumu muqabila nnasi wannasu julusun ala sufufihim, kisha bwana mtume anapomaliza kuswali husimama mbele ya watu na watu wakiwa bado wamekaa katika swafu zao. Fayaidhuhum wa yusihim wa ya'muruhum, mtume hapo anawapa mawaidha, anawapa wasia, na kama kuna jambo la kuamrisha anawaamrisha. Hii ndio ilikuwa kanuni ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, katika masahaba yupo ambaye kashawahi kwenda kinyume na hivi? Twende mbele. Riwaya hii ukiendelea mbele, qala Abu Sa'id radhiyallahu anhu anasema, falam yazali nnasu ala dhalika, watu hawakuacha kuwa katika jambo hilo kama alivyokuwa akifanya mtume swala ya Idi. Hatta kharajtu ma'a Marwan, mpaka siku moja niliwahi kutoka mimi na Marwan. Tunamjua huyu ni Marwan bin al-Hakam, wa huwa amirul madinati fi adha au fitr, naye Alikuwa kwa wakati huo ndiyo kiongozi wa mji wa Madinatul Munawwara. Nilitoka naye katika swala ya Eidul Fitri au Eidul Adha. Falamma ataina almusalla, tulipoendea sehemu ile ambayo watu wanakusanyika kwa ajili ya kuswali, kukatokea nini? Asema idha mimbarun banahu Kathiru bin Salt, punde tukaiona mimbar imejengwa na bwana mmoja anaitwa Kathiru bin Salt. Kaijenga imepanda juu, kwamba kiasi ambacho kiongozi akipanda juu kuhutubia kila mmoja anaweza kumuona. Wakati wa Bwana Mtume hakukuwa hivyo. Ikawaje? Fa idha Marwan yuridu an yartaqiyahu qabla an yusallia. Angalia bidaa hiyo. Punde Marwan akataka kupanda kabla hajaswali, yani aanze kutoa hutuba kabla ya swala. Abu Sa'id al-Khudri anatupa habari, Bwana Mtume alikuwa akianza kuswali kisha anatoa hutuba, lakini Marwan yeye alikuwa anaipanda mimbar aanza kuhutubia kabla ya kuswali. Hiyo ni bid'a. Twende mbele, ikawaje? Asema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema fajabadhtu bithaubihi fajabadhani fartafaa, nikawa namvuta mimi kwa nguo yake asije akapanda, kwa sababu hilo jambo ni bid'a, na yeye akanivuta akapanda kwenye mimbar. Bid'a hiyo yazushwa na Marwanu, ni sahaba lakini amezusha. Sasa je, na hii itakuwa ni bid'atun dhalala? Na je, Abu Sa'id al-Khudri aliifahamu vipi tendo hili? Twende mbele. Tukija mbele, anasema fakhataba qabla salah. Subhanallah, Marwan akatoa hutuba kabla ya kuswali. Faqultu lahu, nikamwambia Marwan, ghayartum wallah, wallahi mmebadilisha, Mtume hakuwa akifanya hivi. Faqala Marwan akasema, Aba Said, ewe Abu Said, qad dhahaba ma ta'lam, kile unachokijua kimeondoka sasa, tunaenda na mambo ya kisasa. Faqultu, nikasema, ma a'lamu wallahi khairun mimma la a'lam, lile ninalolijua na hapa kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko lile ambalo mimi silijui. Inna nnasa lam yakunu yajlisuna lana ba'da as-salah faja'altuha qabla as-salah. Mwamba akasema hakika watu walikuwa hawakai pamoja na sisi baada ya swala, mimi nimeamua kufanya kabla ya swala. Marwan bin al-Hakam fundi huyo. Kwa hiyo Abu Sa'id al-Khudri akahukumu hii ni bid'a mbaya, lakini Marwanu yeye akasema hapana, hili ni jambo zuri. Kwa hiyo katika masadiqul bid'a masahaba wametofautiana. Sasa tunajiuliza swali, je, Marwan nani Abu Sa'id al-Khudri aliswali hakuswali? Tuangalie katika kitabu chengine, Abu Sa'id aliswali au hakuswali? Tukienda katika riwaya hii inapokelewa kutoka kwenye kitabu cha Ibn al-Hajj, kitabu kinaitwa Al-Madkhal, juzu ya pili, ukurasa 270 na 86. Marwan Abu Sa'id al-Khudri ya alisema, wallahi la sallaitu waraaka al-yawm, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mimi sitoswali nyuma yako leo. Kwa hiyo sasa hapa tunapata jibu letu sasa ambalo tunakwenda kukamilisha kwamba la, kumbe maswahaba radhiallahu anhum katika masadiqul bid'a, vile vitu ambavyo ndo tuna sisi twavijaji hichi ni bid'a au sio bid'a, hata maswahaba wenyewe waliikhtilafiana. Ama neno bid'a kama lilivyokuja kutoka kwenye kinywa kitukufu cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, albid'atu dhalala, bid'a ni upotofu.
Lakini je, masadiqul bid'a masahaba waliwafikiana? La, hawajawafikiana. Hata tukija kwa Sayyiduna Umar bin al-Khattab, yeye alianzisha posta. Bwana Mtume wakati wake hakukuwepo posta, lakini yeye alianzisha posta na akaona posta kwenye dini ni jambo muhimu. Kwa nini maana ya bid'a? Akili sasa nakurejeshea wewe katika zile manahiji tatu tulioeleza kwamba je, bid'a itakuwa ni kile ambacho hakikuwepo wakati wa Mtume na inaweza ikawa ni nzuri au mbaya, au bid'a ni kitu ambacho kimezushwa katika dini hakikuwepo enzi za Mtume, na chochote kitakachozushwa hicho hakuna kizuri, itakuwa ni kibaya moja kwa moja. Au neno bid'a ni kama alivyosema Ibn Rajab al-Hanbali ya kwamba bid'a ni kitu ambacho kimezushwa katika dini, hakina misingi katika kitabu cha Allah wala katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bid'a ni nini kwa mujibu wa hitimisho langu hili? Ndugu yangu mtazamaji, nisikuchoshe sana katika mada yetu hii ya bid'a. Nimesema nafundisha tu kwa muhtasari, na wale wajuzi na wakumbusha ili waweze kurejea rejea zaidi. Nahitimisha hapa, lakini zikitokea kelele nitazisikiliza kelele hizo. Nikiona kuna haja ya kuzijibu tutazijibu, nikiona hakuna haja ya kuzijibu na mada yetu imejitosheleza, hata kelele mtu akipiga atakuwa anajisumbua, basi sitajibu. Kikubwa ndugu yangu, kama hauja subscribe sasa ni pahala pako kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Mada inayokuja itakuwa ni tamu zaidi kuliko hii. Tunataka tukaangalie sasa, je, maulid ihtifalu bil maulidi nabawi, al-ihtifalu bil maulidi nabawi ni bid'a au sio bid'a? Nataka tuje hapa sasa. Je, kusherekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume itakuwa ni bid'a au sio bid'a? Tunataka tuangalie kwa kauli za wanazuoni taratibu, tunapanda tabaka kwa tabaka mpaka tufike kwenye tabaka la masahaba radhiallahu anhum. Tuangalie al-ihtifalu bil maulidi nabawi walilichukulia vipi, ili kusudi tukuachie wewe na akili yako, utajua wewe mwenyewe. Bwana Mtume anasema istarshidu bila aqli tarshidu wala ta'suhu fatandamu. Hilo ndio jambo la msingi. Khairul kalam ma qalla wa dalla.